Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Uongozi uko hivi. Kuna baadhi ya vikao vinakaa kamati, vikao vinakaa wajumbe wa bodi, unaona. Kwa hiyo sio vitu ambavyo kila mtu anashirikishwa. Unaona. Kwa hiyo viongozi wetu, yes, tunajua hawajashirikishwa. Mmeona hapa bodi hata hawakuwepo, alikuwepo katibu na mwenyekiti tu. Kwa hiyo sio kwamba watu walishirikishwa. Sasa kuna vitu vingine sisi hatuwezi kushiriki kwa namna moja au nyingine, kwa hiyo lazima sisi tuweze kukaa pembeni, lakini sisi kutoa maoni na maamuzi ni sahihi. Umeona? Sasa ni sahihi kutoa maamuzi na haya manini mapendekezo ya vitu ambavyo vinatuhusu, sababu vinatuhusu kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo hicho ndio kitu kinachotokea. Hatujashirikishwa ndio, lakini wewe tumeshirikishwa, hujashirikishwa, maamuzi yanakuwa sahihi, tunasonga mbele.
Unazungumziaje swala zima la tunzo hizi sasa hivi? Tumeona kuna vipengele ambavyo haviko sawa. Ukiachana na msemaji ambao wasanii wengi sana Bongo Flava hawajapendezwa naye, swala la vipengele vya tunzo hizi unazizungumziaje?
Tuzo zimeondoka miaka 8 9, tumepiga kelele zimerudi. Kurudi baada ya miaka 9 lazima zitakuja na kutu. Tunachotakiwa kufanya ni kuzianza, kupiga kelele, kupaza sauti hivi maboresho yafanyike ili miaka inayofuata ziende sahihi. Hatuwezi kuanza kuzipigia makelele kama vile nataka ziondoke tena wakati tumelia miaka 9 hakuna tuzo. Kwa hiyo yes, haziwezi kuwa sawa. Zimerudi tu ghafla, haziwezi kuwa sawa. Tuache kulalamika, tufuate maelekezo huku tunaendelea kufanya nini? Kuomba mabadiliko na maboresho yafanyike. Yaani sio sahihi kuanza kupigia kelele tuzo kama BASATA wamekosea. Na ukizingatia baadhi ya makosa yamefanywa na sisi wenyewe kwamba either wewe hujatuma kazi au umetuma kuna vipengele ambavyo sio sahihi. Sio kweli, sio sawa. Sio sawa. Tutakuwa tunaonea BASATA. Mimi hapa sifanyi kazi BASATA, sihusiki huko, lakini nitawatetea pale ambapo naona kuna kitu wamefanya sisi ndio tunakosea. Ndio.
Na tukizungumzia swala la Steve Nyerere, labda unahisi kama akitoka Steve Nyerere ni mtu gani labda angefiti zaidi, kwa sababu wao vigezo vyao walivyozungumza, kama Fid hapa alisema kwamba wameangalia mtu ambaye anaweza akazungumza na wasanii wa aina yote, dance, taarab, kwa wakaona kwamba Steve anafiti. Ni yupi labda ungehisi kwamba angefiti zaidi hiyo nafasi?
Watu ambao wanafiti wako wengi sana ndugu yangu. First of all, hakizi vigezo vile vya kusema kwamba yeye anatakiwa msemaji kutokana na katiba na kwa sura tu ya hivi ya naked eye afiti pia. Lakini watu ambao wanatakiwa wawepo vile vile ni watu ambao wanafanya nini? Wako kwenye vyama, wanatoka kwenye vyama, tuna promote from within, no, from the ground up. So Fid Q mwenyewe anastahili. Kwanza kutokana na katiba, mwenye rais wa shirikisho ndio msemaji. Unaona? Bwana mipango ni ya mtu wa katibu wa mipango na fedha. Sasa yeye mnampa bwana mipango, kati mipango na fedha kuna mtu wake ambaye anatakiwa ana shahada ya uhasibu. Umeelewa? So hivyo vyote afiti, lakini wapo watu wengi ambao wanaweza kuwa wasemaji. Kwa sababu kuna vyama, kuna wasemaji, watu wana uzoefu huo usemaji katika namna ya kiprofessional. Sio usemaji wa kubwabwaja na kupiga siasa na kuweka mambo yakae sawa. Hiyo ni tatizo. Unaona? Tunataka mtu ambaye anaongea mambo ya weledi ya maana, sababu kuwa msemaji unaweza kumtoa kama msemaji. As long as wewe ni una charisma, una kipawa cha kuongea na watu na mahusiano, unaweza kuongea na watu. Lakini inapokuja kuna usemaji wa vitu vya kitaaluma, lazima uweze kujua vitu vya kitaaluma. Sasa wewe uko na mambo ya muziki, I mean ya uchekeshaji ambao na wenyewe huyajui kitaaluma, uje kuwa msemaji wa muziki ambao una taaluma yake, unakuwaje msemaji wake huko? Tukikuuliza mirabaa unaelewa maana yake, royalties, sijui blanks licensing, tukikwambia kuhusu intellectual property, unaelewa nini? Unaona, unavisemeaje hivyo vitu? Huwezi kuwa wewe msemaji wa Dar es Salaam Young Africans alafu hujui historia ya Yanga. Yanga imeanzishwa mwaka gani? Kabla ya kuitwa Yanga ilikuwa inaitwa nini? Unaona? Sasa hivi body structure ya bodi ya Yanga na uongozi ukoje? Refa nani? First 11 ya juzi na KCM K nani ile ilikuwa nani na nani alianza? Substitutions ilikuwa nani? Wewe unaenda kuisemaje Yanga hujui juzi nani kafunga magoli? Unaona? Ile goli ni on goal au la Mayele? Umeelewa? Sasa huwezi kuja unaongea vitu ambavyo huvifahamu. Alafu unaulizwa unasema kuku na bata wanakaa pamoja. Ah jamani, sisi tunataka tuelekee huku saizi, tudili na mirabaa, tudili na tuzo, tuboreshe kimataifa, tuanze kupata, tunakusanya mirabaa yetu ya nje inakuja nchini, tujengee viwanja, tuulishe, tuanze kupigania kuwa kuna kima cha chini cha wasanii. Wasanii wanalipwa kwa kuangalia usoni, unaambia njoo ujitangaze. Hapana, tu tunajua kabisa mtu kama msanii una wimbo umetoka redioni umesha upublish, sasa hivi kima cha chini ni 500,000 au milioni 1. Ili watu waweze kupata kweli hii ikawa ajira kweli. Tunasema muziki ajira alafu hamna ajira. Haupati hela ndio nini? Tunataka tupambanie, tuanzishe union, workers union. Unaona? Unaona? Mambo ya union ambayo tutasaidia kuweza kupigania grievances zetu kama wafanyakazi, turasimishwe rasmi. Sasa workers union anaelewa yule Steve Nyerere mambo ya union? Haelewi. Yeye anakuambia kuna watu wa mabaa wanachukua hela, baada ya msanii kuchukua hela wanachukua hela kwa wawekezaji. Kwa hiyo tunataka msanii awe analipa moja kwa moja na sponsor. Are you nuts? Sasa hicho ndio unachokiona wewe kama kinakubadilisha muziki. Kama mama.
Kwa hiyo inasemekana kwamba yani nyinyi wenyewe mnaalikwa kwenye vikao hamfiki wasanii. Ndio maana mpaka nafasi hizi zinachukuliwa na kina Steve Nyerere.
Sio kweli, kwa sababu amechaguliwa kinyume na makosa na anatakiwa akachaguliwe na bodi, na bodi sio kila msanii anaingia kwenye bodi. So huo ni uongo. Kwa watu wanaandika kwenye vikao wafiki hapa, umeona watu wangapi wamekuja. Na walikuwepo watu wa taarabu, watu wa dance, watu wa injili na watu wa bongo flava walikuwepo hapa ambao wanawakilishwa na TUMA. Sio kweli. Hayo ni maneno ya kisiasa ambayo yanaongewa kila siku, sababu vikao vinaandaliwa na hao wasanii, na hao wasanii ndio wa viongozi wa mbele na bodi ni wasanii. Sio kila mtu anaweza kuhudhuria kwenye kikao, lakini kama kikao kimefanyika kuna kitu kinaitwa minutes. Minutes zinakuwa shared kwa wajumbe ambao ilikuwa na wahusu ambao hawakufika wanajua kilichoongelewa and then watakijadili kwa pamoja. Huo ni uongo. Hizo ni porojo na ni siasa.
Umezungumzia mambo ya kitaalam kwamba afiti Steve Nyerere. Je, umesema pia by naked eye, unamaanisha nini hapo? Labda ungewafafanulia Watanzania.
Wa kuangalia tu hivi. Hiyo mtu wa mizaa na michekesho na vinini, hiyo ndio jicho, yani jicho, yani mtu akija hapa Steve Nyerere msemaji wa wasanii. Yani hivi tu ukisema hivi, kabla tujaona katiba inasema nini, tayari hatoshi. That's what I mean when I say with naked eye. Yani jicho la kawaida, kabla tujaenda jicho la tatu au kwenda kwenye kina mambo ya kanuni, sheria pamoja na ratiba na rasimu zake. So that's what I meant by naked eye.
Sasa nataka pia mfahamu pia kwamba sio Bongo Flava peke yake yenye sauti peke yake. Bodi la shirikisho ni muunganiko wa vyama 7 ambavyo vimechaguliwa kwa mujibu wa sheria na kanuni na taratibu na vinaongozwa chini ya Baraza la Sanaa la Taifa. Kuna chama cha taarabu, kuna muziki wa Injili, kuna Bongo Flava. Sasa hamuwezi Bongo Flava kuja kundi la watu mkasimama mkasema Steve hatumtaki. Hata kama hamumtaki, kuna taratibu. Tulikaa kwenye bodi, tunachukua maoni, tutarudi kwenye bodi kwenda kutengua hicho mnachotaka. Hatuwezi kubishana, hatuwezi kuona mtu ambao hamtaki. No, ni heshimu. Tumefanya press conference mara ngapi? Hamkutokea kwenye vikao, eh? Tunaongoza nchi, lazima tuheshimiane, sio mnakuja kundi la watu alafu kama mwanamuziki unayejitambua huwezi kusimama kuongea ovyo ovyo bila kujitambua. Kama kweli umesajiliwa na BASATA na Baraza la Taifa la BASATA linakutambua kama kioo cha jamii, huwezi kuja kupiga makelele hapa. Toa hoja zako za msingi, zitachukuliwa na zitafanyiwa kazi. Lakini pia msifikie hatua ya kusema kwamba kwa sababu nyinyi ni Bongo Flava, haiwezekani. Hatutamtengua Steve Nyerere hapa, tutarudi kwenye bodi. Leo Steve Nyerere hatatenguliwa kwa sababu alichaguliwa kwenye bodi. Tutarudi kwenye bodi, tutakaa kikao, kama kuna maamuzi mengine tutayaleta. Asante sana.
Kwa nini kuita mtu Zumaridi?
Taarifa mwenyekiti. Kwanza sijamuita mtu yoyote Zumaridi.